Kuhusu ni nani ako kazini hapa duniani. Who is on duty in this world? Nani kweli ako kazini hapa duniani? Ninapoongea kuhusu hapa duniani, ninamaanisha huku duniani. Nani ako kazini? Kuna Mungu, kuna mwanadamu na kuna shetani. Hawa watatu wana uwezo wa rohoni wa kutawala, na hao wanaweza sababisha mambo yakawe na mambo yakawe mazuri ama yawe mabaya. Tunamfahamu Mungu ndiye muumba, ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na hapo hatuna swali. He is the owner of heaven and earth. Kwa kweli hapo hakuna mabishano. Yeye Mungu ni overall. Yeye ndiye mwenyewe na yeye ndiye mwenye nguvu zote, na hatuwezi tukamweka Mungu pamoja na viumbe vyake. Hata kama nimeongea kuhusu Mungu, mwanadamu na shetani, ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu ako kwenye klasi yake peke yake. Mungu halinganishwi na hachanganywi pamoja na viumbe. Yeye aliumba mbingu na nchi, wala yeye hakuumbwa. Akaumba viumbe vyote, yeye hakuumbwa. Mwanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu. Shetani pia ni kazi ya mikono ya Mungu, ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Shetani aliumbwa na Mungu na shetani ni wa Mungu. Ya, usichanganyikiwe, shetani pia ni wa Mungu, maana aliumbwa na Mungu. Licha ya kuwa yeye ni mwasi, lakini aliumbwa na Mungu. Baadaye Mungu akaumba dunia, mahali ambapo alitaka kuextend mbinguni, kuwe na extension ya mbinguni, akatengeneza dunia kama extension ya mbinguni. Yaani akatengeneza dunia kama subsidiary ya mbinguni. Mungu akatengeneza dunia kama branch ya mbinguni ili iendeshwe, ikae na iendelee sawasawa na vile mbingu inavyoendelea. Dunia ni tawi la mbinguni. Yeye Mungu anakaa mbinguni, makao yake ni mbinguni, ila dunia ni branch ya mbingu ambao aliumba ili iwe ikiendelea sababa na kunavyoendelea kule mbinguni. Ila alipomuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, akampa mamlaka na kumweka ili atawale, awe in charge hapa duniani, awe ndiye ako in control and on duty. Amen. Dunia ikiwa ni tawi la mbinguni, Mungu akaumba mwanadamu aliye na sura yake na aliye na mfano wake. I'm not sure shetani ana sura ya Mungu licha ya kuwa ni kiumbe cha Mungu, but mwanadamu ana sura ya Mungu na ana mfano wa Mungu, na mwanadamu ndiye display ya Mungu hapa duniani. Bwana akamuumba mwanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, tofauti na wanyama wengine wote. Kwa nini? Ili mwanadamu huyu aweze kuendesha branch ya mbinguni akiwa na sura ya Mungu wa mbinguni. Somebody say amen.
Kwa hivyo anayestahili kuwa kazini katika dunia hii ni mwanadamu. Mwanadamu was designed, equipped and empowered to take charge over the world. Na ndio maana sura na mfano wa Mungu. Lakini shetani akaja, ambaye ni jeuri aliyefukuzwa mbinguni. Shetani kwake si hapa duniani, kwa sababu duniani palipewa mtu ambaye ana sura ya Mungu, ana mfano wa Mungu na ako na mwili. Maana Mungu aliumba mwili kutoka kwenye mchanga, alafu akapuliza hewa ama roho yake ndani ya kiumbe hiki cha mwili, alafu kiumbe hicho kikawa mwanadamu aliye hai. Kwa hiyo Mungu, sura ya Mungu hapa duniani iko ndani ya mwanadamu aliye na mwili, na mwanadamu aliye na mwili ndiye akapewa awe in charge katika dunia hii. Amen. Awe nini? Awe in charge. Ikiwa dunia hii itakuwa na maendeleo, yatasababishwa na yatapitishwa kupitia kwa mwanadamu. Dunia hii ikiwa na mabaya na ikiwa na shida, shida hizo zitakuwa zimepitia kwa mwanadamu. Sasa naenda haraka kidogo, maana nataka nikupe kitu cha kufahamu kabla sija kusomea neno. Kwa sababu hiyo Mungu akawa akija kwa hii dunia, maana ameshaipeana kwa mwanadamu. Yeye akija anakuja kupitia kwa mwanadamu, kwa sababu aliyepewa mamlaka ya dunia hii na juu ya wanyama wote ni mwanadamu aliye na mwili na roho, aliye na mwili na Mungu ndani yake. Mwingine yoyote hana authority ya kuendesha dunia hii. Shetani hana mwili, yeye ni roho. Kwa hiyo shetani hana haki za kisheria za kutawala dunia hii kama roho, naye anajua sheria hizo zote. Ili atawale shetani, lazima aingie ndani ya mwenye mamlaka ya dunia hii, ni mwanadamu aliye na mwili na roho. Shetani anaingia ndani ya mwanadamu huyo ndio aweze kukubalika kisheria kufanya kazi yoyote hapa duniani. Mungu ni roho. Yeye Mungu pia ili aweze kufanya kazi hapa duniani inambidi aingie ndani ya mwanadamu aliye na mwili na damu na roho, ili Mungu atekeleze kazi yake hapa duniani. Mwanadamu ni muhimu upande wa Mungu na mwanadamu ni muhimu upande wa shetani, kwa sababu shetani hawezi bila mwanadamu, Mungu hawezi bila mwanadamu. Mwanadamu ndiye kwa halali aliye in charge and on duty here on earth. Mungu atamtumia mwanadamu, shetani atamtumia mwanadamu iwapo atatekeleza kazi zake hapa duniani. So I want you to understand that. Maana naenda kusomea kitu ambacho kitakufungua alafu kitakuweka kwenye eneo lingine. Sasa shetani akamdanganya mwanadamu kwa sababu ya haya mamlaka, akaleta kitu kinaitwa deception, amdanganye ili amkosee Mungu, ndio shetani apate nafasi ya kumiliki mwanadamu na hivyo kutawala dunia. In fact, shetani Hawezi ingilia mwanadamu ikiwa Mungu ako ndani ya huyo mwanadamu. Unanielewa eh? Shetani hawezi. Lakini mwanadamu akimkosea Mungu, Mungu akose nafasi ndani ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu hawezi kaa peke yake. Kama Mungu hayuko, shetani ataingia. Ata influence mawazo, ata influence matendo, ata influence tamaa, kwa sababu mwanadamu anatawaliwa. Sasa hapa ndipo palifika ya kwamba mwanadamu alipodanganywa akamwasi Mungu, shetani aliyekuwa hana mahali popote pa kufanyia kazi, alikuwa amebaki hewani kwenye dunia iliyokuwa haina sura na haina mfano na haina chochote. Shetani alibaki roho, roho tu inaotembea, maana dunia ilikuwa haina hata wanyama. Wakati Mungu anakuja kuumba, Biblia inasema akaja akapata dunia ambao haina sura, haina chochote, iliyokuwa empty, akaipatia sura, akaumba wanyama, miti na kila aina ya viumbe. Kwa hiyo hapo mbeleni shetani alikuwa bado hapa duniani, lakini alikosa mwili wa kutawala dunia hadi mwanadamu alipoumbwa na akapewa hayo mamlaka. Shetani akaja ili kuiba hayo mamlaka, na njia ya kuiba peke yake ni kupitia uongo. Ni alete uongo. Yeye ndiye baba wa uongo, na anapoongea uongo anaongea nature yake, maana nature ya shetani ni uongo. Sasa kazi yake iliingia wakati aliweza kumdanganya mwanadamu, na mpaka wa leo nataka muelewe, mwanadamu anaondolewa kwenye mipango ya Mungu kupitia uongo. Uongo. Shetani atamuingia mtu wa karibu sana na wewe, na atakupatia mambo ya kukuchafua moyo wako ili upitane na njia za Mungu, ndio shetani awai maisha yako. Kama kuna kitu ambacho ni cha kupambana nacho ni uongo. Uongo umewaondoa watu kwenye baraka zao. Uongo umeondoa watu kwenye graduation. Walikuwa karibu wa graduate waingie kwenye maeneo ya kubarikiwa, lakini uongo ukaja ukawapotosha, wakakwepa baraka zao. Kama kuna kitu cha kuchunga kama mtu wa Mungu ni uongo. But I'm going to talk about it. Sasa kwa ufupi, alipochukua mamlaka ya mwanadamu, shetani na akatawala. Katika Agano la Kale lote ametawala, ila katika Agano Jipya Mungu akamtuma mwanaye aje alipe gharama ya dhambi iliyofanywa na mwanadamu, akapoteza mamlaka yake ili arejeshewe mamlaka. Unanisikiza eh? Ili mwanadamu huyu arejeshewe mamlaka. So Yesu akaja. Amekuja kufanya kazi gani? Amekuja kulipa gharama ili mwanadamu arejeshwe mahali pake hapa duniani na hata mbinguni. Yesu akaja akalipa gharama iliyohitajika. Gharama ilikuwa ni kifo, na gharama pia ilikuwa ni damu ya kukomboa, na zawadi ilikuwa ni uzima. Uzima ni kumaanisha mwanadamu arejee kuishi, na si kuishi tu, kuishi mahali palipo pake. Yesu pale msalabani, kazi aliyoimaliza msalabani ikatoshelesha Mungu Baba ya kwamba mwanadamu anaweza rejeshwa Edeni, mwanadamu anaweza rejea na kuwa in charge hapa duniani. Haya basi, Yesu akanena maneno katika Marko 16 mstari wa 15. Hapo ndio tunaanza kwa dakika zingine 15 peke yake. Hebu nikutolee siri ambao itakutoa kwenye mahali ambapo shetani amekufinyilia. Umetiwa wasiwasi, sikiliza. Marko 16 mstari wa 15 kuendelea hadi 18. Marko anasema, naye Bwana Yesu akawaambia nani? Wanafunzi wake, enendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa viumbe vyote. Yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka, ila yeye asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17. Nazo ishara hizi zitaandamana nanyi nao wanaoamini, katika jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya. Katika jina langu watatoa pepo na watanena kwa lugha mpya. Sasa nataka tusikizane, nimeshapita msalabani, ninakuja sasa kwa maisha yenyewe, maisha ya mtu wa Mungu. Yesu akasema, sasa nishamaliza kazi ya msalaba, nimemaliza kulipa deni ya dhambi kwa damu yangu mimi mwenyewe, nimeshamaliza na nimerepair damage iliyosababishwa na shetani katika bustani la Edeni alipomdanganya mwanadamu wa kwanza. Nimekamilisha, nimerepair mess, nimerekebisha makosa pale Calvary. Nimeanzisha mahali ambapo Adamu alifikisha, nimepick na nimewarejesha. Sasa nawaambieni hivi, edeni kwa viumbe vyote mkahubiri habari njema. Habari njema ni gani? Ni msalaba wa Kalvari, ni injili ya msalaba, injili iliyorejesha mwanadamu kwenye mamlaka yake. Akasema sasa ninawa commission, enendeni mkahubiri habari njema kwa viumbe vyote. Na akasema kitu ambacho nakipenda sana, mstari wa 17, ishara hizi zitaandamana nanyi mwaminio, ya kwamba kwa jina langu, kwa jina langu, kwa maana mamlaka yenu haimo kama ilivyokuwa mwanzo na Adamu. Mamlaka yenu haiko kwa Adamu. Your failure is in Adam, but your authority now is in my name. In my name. Mpendwa, sikiliza, katika jina la Yesu una mamlaka ya kuzungumzia kiumbe chochote kuhusu habari hii na kikasikilize. Katika jina langu, that is in my name, that is your authority. My name is your authority. Let me tell you, kama huna mamlaka, kama huna habari, sorry. Agano Jipya hatutumii mamlaka ya Adamu aliyopewa bustani la Edeni. Agano Jipya, mamlaka yetu ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. That name is our authority. Sema amen. Na wakati unatumia hilo jina, unastahili tu kuwa halali kutumia hilo jina. Na uhalali wa kutumia hilo jina ni kuwa kazi ya Calvary imekushughulikia. Ikiwa Kazi ya msalaba, damu imekuosha, umesamehewa dhambi, umezaliwa mara ya pili. Wewe una right, una haki ya kutumia the name of Jesus. When you mention that name, demons will start to shake. When you mention that name and you are born again, there is authority in that name. And that authority will do the following things in the next 5 minutes. Hiyo jina unaitumia ili kufanyike nini? Number 1, anasema kuna mamlaka ndani ya hilo jina, mamlaka ya kutoa pepo, cast out, cast out, yani mamlaka ya kutoa pepo. Amen. Mamlaka ya kutoa pepo. Pepo zinatolewa kwa nini? Napenda unisikilize vizuri. Kwa nini tunatoa pepo? Ni kwa sababu pepo zinamiliki mwanadamu tangia Adamu kupoteza mamlaka. Shetani akachukua mamlaka na anatawala kibafu, anatawala kimakosa maisha ya mwanadamu na hapa duniani. Utakumbuka Yesu alipojawa na Roho Mtakatifu pale katika mto wa Yorodani, na sauti katoka mbinguni ikasema, huu mwanangu nimpendao. Mara moja alibebwa mpaka jangwani. Kule jangwani, sauti iliyomlaki na kumkaribisha si ya Mungu. Sauti iliyompa mamlaka pale kwenye mto ni ya Mungu, lakini sauti iliyomkaribisha jangwani ni ya Shetani. Na alimkaribisha kwa majaribu, akimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe si wa Adamu. Maana mwana wa Mungu sijamiliki, sijaweza. Mwana wa Adamu huyo ni mimi, natawala mimi Shetani. Kama wewe ni mwana wa Mungu, tupimane nguvu, tupimane nguvu. Manake hapa duniani mimi ndio nimesema miaka 4000 ni mimi nimetawala. Sasa hiyo matangazo nimesikia Yorodani, hivi ni kumaanisha utawala wangu wa miaka 4000 unaisha? Hauishi hivi hivi. Na mpendwa, wacha nikuambie, shetani hatoki hivi hivi, lazima umzidi nguvu, ni lazima umzidi mamlaka, la sivyo hatoki, hatoki. Akamwambia, kama we ni mwana wa Mungu, fanya mawe haya yawe mikate. Kama we ni mwana wa Mungu. Maana kufanya mawe yawe mkate si kazi ya factory. Hiyo si kazi ya any factory on earth. Hiyo si kazi ya utaalamu wa dunia hii. Hiyo ni kazi ya mamlaka iliyo juu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, tumia mamlaka, mawe yawe mkate, because mawe kuwa mkate yanahitaji mamlaka zaidi ya mamlaka ya dunia hii. There is no military power that can make stones into bread. There is no political power that can change stones into bread. There is no natural ability that can change stones into bread. It is only divine authority. Yesu si kwamba hakuwa tayari kufanya hiyo, akamwambia hiyo unaweza fanya ndio, lakini sikia, mikate ni chakula. Na kitu cha kwanza, mimi ni muubaji, siwezi allow mikate ambao haina mtu wa kukula. Hiyo kwanza ni hasara, inaitwa kingdom waste. We don't allow waste. Akamwambia mwanadamu, imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Hiyo ni kumaanisha hilo neno ambalo ni mimi, mimi ndio mkate. Shetani akaona, wewe unakataa hii kazi. Akampeleka juu ya Kwenye kilele cha mlima, akamwonyesha falme na utukufu wa falme zote za dunia. Akamwambia, ukinisujudia nitakupatia hizi falme. Yesu akajua dunia hii ni mali ya Mungu wa mbinguni. Wewe ni mwizi, hapa hakuna falme zako. Akamwambia hakuna mwingine wa kusujudiwa isipokuwa Mungu aliye mmoja. Yaani Yesu akamshinda shetani kule jangwani, na tokea hapo alipotoka jangwani, Yesu akaanza kutoa pepo. Amen. Amemkalia baba yao, akaanza kuzitoa. Akiingia kwenye sinagogi, pepo zinatoka kabla hajaanza kuhubiri, maana mamlaka yameanza kazi. Yesu akienda, alipochukuliwa na wingu, hakwenda na hiyo mamlaka. Marko 16 akatuachia haya mamlaka, akasema in my name, fanyeni ile kazi nilikuja kufanya, nimewarejesha. Nataka nikuambie leo, kama kuna kazi Mkristo anafaa kuwa akifanya kila siku ni kwa jina la Yesu, ondoa shetani mahali popote amenyemelea. Maana in my name you shall cast out demons, mutatoa pepo. Haleluya! Mutafanya nini? Katika Luka 10:19, Luka 10:19 Yesu alikuwa amesema, tazama, in Luke chapter 10 verse 19. Maana nataka nikuonyeshe leo, huyu shetani hafai kupewa nafasi, ashambuliwe kulia kushoto, mbele na nyuma, anyimwe nafasi, akae hewani kule jangwani peke yake. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nothing. I give you power. Jesus came to give us power. Somebody say amen. Jesus came to give us power. Say another amen. Alikuja kutupa nguvu na mamlaka. Alikuja kutupa nguvu na mamlaka. Na akasema Yohana 14:12. Yohana 14:12 akasema, verily, verily I say unto you, he that believes on me, the works that I do shall he do also, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father. Amen. Amina. We shall cast out devils. Amen. Pepo zitatoka. Kwa nini tutoe pepo? Kwa sababu pepo zinakaa mahali hazistahili kukaa. Pepo anajiingiza kwenye doa na hafai kuwa katika doa. Pepo anaingia kwenye biashara, hafai kuwa ndani ya biashara. Kazi yetu ni kutoa pepo tukitumia mamlaka iliyo katika jina la Yesu Kristo. Number 2, mamlaka haya yanatusaidia kufanya nini? In my name you shall speak with new tongues. Mutanena kwa lugha mpya, kwa lugha mpya, kwa lugha mpya. Hiyo ni kumaanisha nini kwa ufupi wa Kiingereza kizuri? That in my name worship will be graced with intimacy. Maana kunena na lugha mpya ni kushikamana na Mungu, ni kuingiana na Mungu, ya kwamba mnanena nyinyi wawili peke yenu ndio mnaelewana. Watu wakipendana kile ile ya udani, wanaongea lugha wao peke yao ndio wanaelewana. Lugha hawataki mtu watatu, wanaongea siri zao, hawataki mtu watatu. This is worship graced with intimacy. Maana tunamwabudu na tukimwabudu ndio tunaingiana.
In the name of Jesus, you will speak in new tongues. That means your worship will be graced with intimacy with God. Ndimi si tabia ya makanisa ya kiroho, hapana. Ni mpango wa Mungu Baba wa kuinua ibada kwenye kiwango cha kuingiana. It is worship graced with intimacy. Somebody say, now I know. Amen. Hallelujah. I say hallelujah. Narudia hallelujah. Glory to God. Huu ndio ukweli wa mambo. Huu kabisa ndio ukweli wa mambo. Number 3, kile ambacho mtafanya, I'm just avoiding because of time and I need to wind up in the next 5 minutes. Number 3, you shall take up serpents. You shall take up serpents. Mutainua, mutachukua nyoka na hazitawadhuru. You shall take up serpents. Andika hii na usisahau ya kwamba serpent stands for deception. Serpent stands for deception. Adamu na Hawa walipodanganywa, shetani alikuja kwao akiwa ndani ya, hakuwa ndani ya nyoka. Si ilikuwa nyoka? Nyoka ni ishara ya uongo, udanganyifu. Sasa hapa Yesu akasema, katika jina langu you shall take up serpents, mutafunua uongo kabla haujaachiliwa. That is what it means. You shall take up, you shall pick up, you shall remove. It also says you shall remove serpents. Hiyo ni kumaanisha mtaondoa uongo kwa jina langu. Kanisa hatutadanganyika. Kwa jina la Yesu tuna mamlaka ya kuharibu uongo kabla haujafanya kazi. Amen. You shall take up serpents. It means you will remove deception. Utaondoa uongo wa kila aina. Maana kile kimeharibu, kama nilivyoanza kusema, mwanadamu mpaka wa leo anachafuliwa na uongo. Na uongo ni product ya nyoka, na nyoka ndiye shetani wa uongo. Naamini tutakuwa na kipindi ambacho kwa kweli joka wa uongo ataangamia, hatutamwangamiza. Number 4. And if you drink any deadly thing, it shall in no wise hurt you. This is the other good one. This is meaning you shall be immune from poisons. Mutakuwa immune kutokana na sumu. It doesn't necessarily mean sumu tu ya kumeza na mdomo huu. It also means poison in the spirit. Maana kuna watu ambao vinywa vyao vimejaa sumu. Akiongea, anaongea poison. In that authority which is in the name of Jesus, you shall boost your spiritual immunity. Hallelujah. Muta boost immunity ya rohoni. Hamutaumizwa na maneno ya sumu inayotoka kwa wanadamu. There's a time I talked and I preached about people who are poisonous and they are recorded in the Bible. Wakiongea tu chochote anaongea ni sumu ya kuroga watu, yani watu kwa maneno ya vinywa vyao ni wachawi. Akiongea huo ni uchawi anakurushia. Amen. Maana uchawi ni wa aina nyingi. Kuna uchawi wa mdomo, na wachawi wote hata wakifanya ile vinyago vyao lazima wataongea.
Kuna watu ambao ni wachawi kwa maneno ya vinywa vyao, na kuna wengi ambao ni watu wa Mungu, akili zao hazitulii, hawana amani mioyoni mwao, hawana utulivu, kwa maana wamechangamana na wachawi wa mazungumzo, wamerogwa na mazungumzo mpaka wamekwenda mbali na Mungu, mpaka wamekwenda mbali na hatima yao. Kwa nini? Uchawi wa maneno, uchawi. But in the name of Jesus, I activate your mandate to pick up deception. And even if you take any poison, it shall not divert you from serving God. May your spiritual immunity be boosted tonight in Jesus' name. Nyosha mkono, sema sitarogwa, na hata nikirogwa hainiumizi. And the fifth one, number 5, in my name you shall lay hands on the sick and they shall recover. Now, kwa hizo tano ninataka nimalize hivi. Kazi ya Calvary imemuinua mwanadamu anayeamini kutoka upande wa victim na kuwa victor. Imemuondoa upande wa kuathirika, imemweka upande wa kufaulu. Nataka nikutie changamoto leo. Inuka, wacha kulala, wacha kukaa mtu hajielewi. Umeokoka, Yesu ni Bwana. Una nguvu na mamlaka katika jina la Yesu ya kuondoa shetani mahali popote amepiga kambi. Na kama kuna kazi ya kanisa, ni kazi ya kufukuza shetani popote pale, iwe ni nyumbani, shule, kazini, kwenye serikali, kwenye makampuni, kwenye bunge, mahali popote pale. Kazi ya mtu wa Mungu ni kuhakikisha shetani hapigi kambi mahali popote. Because 1 John 3 verse 8 inasema hivi: kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili akaharibu kazi zote za shetani. Nataka kuwaombea leo na siku zijazo ya kwamba mahali popote utapitia, shetani ataamrishwa kuhama. Amen. Mahali popote utapitia, shetani atatoroka. Mahali popote utakanyanga na miguu yako, uongo utaharibika. Sema amen. Mahali popote jina lako litawekwa, kazi ya shetani haitafaulu. Simama kwa miguu yako mbele zake Bwana. You have that authority. May I activate it into your life in the name of Jesus. We are going to set the devil on his feet. Yaani kweli ninasikia vibaya kabisa moyoni mwangu na kwenye mawazo yangu nikiona watu wanaangamia, magonjwa yaliyotoka kwa shetani, shida ambazo zina pepo ndani yake. Nasikia vibaya, nasikia vibaya kwa sababu huyu shetani tumepewa mamlaka ya kumtimua. Kwa hivyo ninasikia vibaya nikiona watu wa Mungu wanaendelea kugandamizwa, wanaendelea kuonewa, na huku kuna mamlaka. Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana, mwambie asante kwa mamlaka haya. Mwambie Bwana asante, ikiwa mambo haya matano ninaweza kuyafanyisha kazi, kwamba kwa jina lako, kwa jina lako ninaweza kufukuza mapepo, kwamba kwa jina lako naweza nena kwa lugha mpya, kwamba kwa